Leo sisi tumekwisha. Vijana wetu kazi yao wanakaa tu maskani, wanasubiri kuvuta bangi au wanasubiri kula unga, na unga ni tatizo sugu liloingia. People are making money, wanasema wengine wanatengeza pesa kutokamana na unga, while wengine wanakufa. Kile unamwona anasinzia kwa upande wake. Na unasema ukisha, mmoja katika walaji unga alikuwa anahojiwa, anasema hebu nieleze hasa unapata furaha gani na starehe gani unapokula? Anasema kwanza unapokula ule unga, ukichoma shindano, drugs zile za cocaine au brown sugar, kwanza unaona mambo yote yanakwenda slow motion, slow motion, yani inakwenda kama vile inakwenda kidogo kidogo, hata akili inakwenda slow motion, slow motion. Akili ile kupata habari, kama mfano hivi sasa ananisikia mla unga, basi anasikia slow motion, slow motion, jambo linachukua muda kufika katika akili yake. Hata akisimama anasimama ki slow motion, slow motion. Hata akienda unaona anakwenda kama slow motion, slow motion. Mla unga anakwenda, wewe watizame na utaona kweli unakwenda hivi slow motion. Kulala hajalala wala kusinzia hasinzii. Anasema tena huwa anajihisi pale alipo yuko katika furaha na starehe, hakuna mtu yoyote mwingine aliokuwa katika starehe kama hiyo, kiasi kwamba anaona kila kitu anachokiona anakimiliki yeye. Na anasema anaweza kufanya jambo lolote mla unga au mteja kwa maana nyingine, ili akapate kununua ile kete ya unga. Ilikuwa ni mukabala kati ya mwandishi mmoja katika kipindi cha television ya KTN na mla unga ambaye keshaathirika na maradhi ya ukimwi. Anavyojitangaza anasema, unga umeniletea izara na hasara, nimeambukizwa maradhi ya ukimwi, nimekosa kazi yangu, nimekosa familia yangu, nimekosa kila kitu changu kwa sababu ya kula unga. Sasa anatoa ushuhuda akiwaeleza vijana wenzake nini alichokivuna kutoka katika ulaji wa unga. Anawaeleza ndugu zake wengine wanaomsikia, anasema kete moja kwa huko katika pwani hiyo, kwa sababu hii pwani ndio iliyoathirika sana, Unguja, Pemba, Mombasa, huu pwani huu ukanda wa pwani huu wala unga utawakuta kwa wingi, wameathirika vibaya. Sasa anasema kete moja inauzwa shilingi 200 mpaka 300 kwa huko kwao na kuzungumzia Mombasa. Sasa 200, teja atapata wapi shilingi 200 ambayo hapa Tanzania ni sawa sawa na shilingi 3,500 kila siku? Angalau apate 3,500 mteja apate kununua kete moja ili akapate kutuliza akili yake. Na asipopata anaumwa, tumbo linauma, anaharisha, anapata homa, ahakikisha hapoi mpaka apate kete moja ile, abwie, au kama ni sindano anajichukua, anajichoma sindano. Sindano ile inachangiwa na karibu gengi la watu 10. Huyu anampasia mwenzake, huyu anampa huyu, anampa huyu, basi ndo anaambukizana humo humo, anachukua kwa huyu, anachukua kwa huyu, anachukua virusi vya huyu, ndo angalau anapata kupumzika. Anasema huwezi kumwambia mteja kitu chochote akakusikia. Hata ukimwambia askari huyo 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 askari anaibiwa na mteja huyo huyo askari. Anasema ameshuhudia siku moja inspekta wa polisi anaibiwa na wateja katika soko la Wasomali. Wasomali wanauza uza nguo, basi inspekta na uniform zake, sio kwamba kavaa kiraia ndo mteja anamwogopa, kavaa nguo zake za rasmi za uaskari, lakini pochi limekaa vibaya na mteja anamtizama. Sasa kama askari anaibiwa, je, mimi na wewe inakuwaje? Akaibiwa pochi na yeye yuko hapo hapo, na yeye ndo askari mlinda usalama, lakini mteja hajali huyu ni askari wala huyu ni nani. Ndio maana wanaiba katika majumba ya aina yoyote, hata msikitini mteja atakuja kuiba, hata mahala popote, hata juzuu ataiba, hata msahafu ataiba, ataenda kuuza kitu chochote atakiiba.
Na wametia hasara hao wateja katika majumba yao wenye wanayoishi, kwa sababu wamemaliza kila kitu katika majumba yao. Na pale majumbani kwao, simu ya dadake haionekani, pete ya mamake haipo, kidani cha ndugu yake hakipo, viatu mpaka chupi anaiba anaenda kuuza. Chakula angalau kiko katika jiko kinapikwa, anachukua na sufuria yake anaenda kuuza. Alhasili akapata ile kete ya kutuliza akili yake. Mbona imekuwa matatizo? Tena si hivyo tu, wanasema mteja yoyote na yule anayekaa naye huwa mteja vile vile. Wanasema ikiwa mtoto ni mteja na mama atakuwa mteja. Mama anakuwa mteja vipi? Anasema mama huwa na wasiwasi sana na hupata ima blood pressure, ima hupata sugar, ima hupata maradhi aina yoyote. Mama wa mteja yule, si mteja tu anakuwa mgonjwa, na yule mama anakuwa mgonjwa, anakuwa amekuwa affected psychologically, na wale watu wa nyumbani wote wanakuwa wateja, wanaugua wote, japo hawali unga wao, lakini kwa tabia ya mtu mmoja tu, mteja wa pale nyumbani kwao, wote inawaathiri tabia ile. Utaona akishaingia mahala popote, mtoto wa kike anaelelewa katika nyumba ambaye kuna mteja, utaona simu yake kaificha kwenye maziwa huko, kama anavyofanya pale nyumbani. Pale nyumbani anaficha hivyo kwa sababu yuko ndugu yake mteja, simu inaifichwa huko. Utasikia simu inalia ngirigirigirigiri, kitolewa inatolewa hapa. Simu imefichwa hapa kwa sababu wamezoea kule simu haiwekwi juu ya meza au haiwekwi chini, fulani atakuja atazoa. Sasa akhlaki zake zinakuwa hivyo, inakuwa huyo hamuamini mtu yoyote, kila kikaa na mtu anamtizama vizuri, asije huyo akawa na tabia kama za yule kule nyumbani. Na mama anaugua. Watizameni kina mama waliokuwa na watoto hawa, wana maradhi hayo, wana pressure, wana alsa, wana aina mbalimbali, kwa sababu akitoka mwanawe tu anakuwa na hamu na ghamu, atarudi hai huyu kweli? Mwanangu huyu leo nitamuona huyu kweli, atarudi salama huyu? Akisikia simu inapigwa roho imepasuka, asije akawa fulani ameshatiwa tairi anachomwa, asije kawa fulani ameshakwenda kuiba, asije kawa fulani ameshatiwa ndani. Na waulizeni, mtaona mama, wewe unaumwa nini? Atakwambia mimi sasa hivi nina sukari, sasa hivi nina pressure, sasa hivi nina vidonda vya tumbo, sasa hivi nina hivi, kwa sababu ya huyu fulani tu mla unga basi. Sasa wewe unakula unga, hawa wanaokuja baadaye watalelewa na nani? Watatizamwa na nani? Ndugu zako hawa wadogo, nani atawatunza? Nani atawaangalia? Nani atawakidhia haja zao na mahitaji yao? Lazima uwe strong. Ukae wewe ni mtafutaji, utafutie dada zako, uhangaikie ndugu zako, uwasomeshe ndugu zako, uwe unatizama kilichokuwa kinawafaa ndugu zako kwa ajili ya maisha yao ya hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu ni Waislamu.